Tuja na hawa ndo wazee.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo naomba tu wafikishie kama ujumbe wako kama ulivyokuja nao.
sawa, kwanza nashukuru mmenipokea vizuri. Jambo la kwanza nimefurahia upokeaji wenu, ile ngoma yenu kwa kweli nimefurahi, sijaona siku nyingi ngoma. Bora. Na ilifikia nikapata hamasa na mimi nikacheza.
Nimekuona unatimbulika pale.
Bwana, mimi ni naitwa Dr. Matuja. Nilisoma vitabu vingi sana, nikaona katika hiki kijiji chenu kuna history, na hii history kama tutakubaliana nayo, basi hiki kijiji kitakuwa kina maendeleo makubwa sana,
Yapo tu mambo mengi ya kale yapo huku. Babu zetu tumeaga huku. Yapo.
kitakuwa na kipato kikubwa sana. Lakini kama tutakuwa tunakubaliana. Nimesoma kwenye kitabu hapa kuna malkia ambaye alikuwa ana uwezo mkubwa sana enzi za uhai wake na mpaka alipofariki hii leo hii, lakini nadhani nyie wengine hamulijui hili swala. Tunaweza kukubaliana na swala hilo au vipi?
Wazee wangu, unauliza?
Tunakubaliana nalo.
Sasa nilichokuwa mimi nachotaka mimi, twende kwenye lile kaburi la malkia. Kuna vitu ambavyo navitaka, umeona, na hivi vitu nataka nivichukue ili nikavichunguze, na nikishavichunguza nitavipeleka katika makumbusho yetu ya Tanzania.
Sawa sawa.
Umesema unaitwa nani?
Dr. Matuja, naomba unisikilize kwanza mzee.
Ah, subiri kwanza.
Ngoja. Mtu unamngoja anamaliza. Tunataka tuelewe, amejitaja, ameelezea mambo mengi ya kale. Unataka kusema nini wewe? Unajua wewe Dr. Matuja? Endelea bwana mkubwa.
Yeye kashaambiwa kijiji chetu kiendelee, analeta mdomo.
Naomba uendelee.
Kama mnataka maendeleo, mimi nachotaka mimi nichukue fufu la malkia na mifupa yake nikafanyie utafiti ili tujue hizi nguvu zake zinatokana na nini, na tukishazijua ndo tunapochukua pale tunapoenda kuweka makumbusho na kuelezea.
Samahani kwanza.
Ngoja mzee wangu nisikilize kwanza
Naomba samahani kwanza.
Mzee, msikilize kwanza.
kidogo. Tunapoenda kuweka pale makumbusho tunajua kweli nguvu zake zilitokana na nini na nini na nini na kitu fulani na kitu fulani. Tunaelezea. Watalii wanakuja kutoka nchi mbalimbali, watakwenda pale watata.
Lakini mnanikatili, nina haja ya kusema na mimi jamani. Niachieni basi.